Kwa ujumla ni kwamba wengi waliona kwamba kipaji adhimu na tunaweza kusema kwamba adimu ambacho kiliweza kuonekana katika ligi soka ya Afrika ya Kusini kimepata sehemu nyingine. Ni kama vile ndege aliyepata kiota na kuweza kutoka katika eneo aliyokaa kwa takriban misimu 9. Sasa anakwenda sehemu nyingine ambayo wengi wanafahamu. Unajua Mamelodi Sundowns na Yanga kihistoria, wengi wanakumbuka lile goli la Aziz Ki ambalo hata golikipa Muni Josephs, mini golikipa Ronwen Williams aliweza kutoamini kwamba halikuwa goli. Yeye alikuwa anajua kwamba mpira unatakiwa uende kati. Kwa hiyo watu kusikia kwamba anakwenda Young Africa, kwa kweli wengi waliguswa, na ukiangalia ushabiki wa Mamelodi na Yanga ulikuwa ni mkubwa sana. Watu wengi walibadilishana jezi siku ile, watu wengi walitengeneza ukaribu. Sasa yawezekana kabisa kwamba Shalulile kuweza kuungana na kocha wake aliyewahi kumfundisha Mamelodi Sundowns, nikizungumzia Manqoba Mngqithi, inaonyesha dhahiri kwamba kuna project inayoendelea au project endelevu, kwa sababu wakati ule Rulani Mokwena akiwa kocha pamoja na Manqoba Mngqithi ndio ulikuwa wakati ambao alikuwa akifanya vyema na vizuri zaidi Shalulile. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sasa unaweza ukasema kwamba kwa mara nyingine wawili wamekutana tena. Yawezekana wakaleta ule ujuzi, ile talanta waliokuwa nayo katika minywana pezulu aboyelo diski minywana pezulu, nasema the sky is the limit, nikizungumzia Mamelodi Sundowns aboyelo. Sasa yawezekana tukaona kitu fulani. Wengi wamesema kwamba zile furaha, yale masuala mazima, ushangiliaji wake Shalulile, jinsi alivyokuwa akiteleza katika uwanja, na ni vitu ambavyo watavimisi sana, na wanaamini kwamba anaweza akapeleka kitu kilicho bora katika ardhi nyingineyo katika soka ya Afrika, ukichukulia kwamba wengi wa wachezaji ambao wametoka Namibia wamepita kidogo hapo Yanga. Nadhani wengi watawakumbuka wachezaji kadhaa ambao ni wa Namibia au wengine walikuwa wanatoka Namibia wakapita kidogo. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kwamba Shalulile anafungua ukurasa mwingine wa mchezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika ligi ya PSL.
Okay.
Unajua kufunga magoli 130 katika mechi 197 ambazo goli 100 alifunga magoli ya haraka zaidi. Ni moja kati ya rekodi kubwa sana. Kwa hiyo yawezekana akaileta rekodi hii ambayo ninadhani kwamba itakuwa ni moja kati ya rekodi ambazo hazitavunjwa hivi karibuni, ukichukulia wanaomfuatia wote. Nazungumzia wakina Siyabonga Nomvete ama ana magoli 123, lakini pia kuna Bradley Grobler yeye ana magoli 120, lakini kuna Daniel Mabushi Mudau yeye ambaye alicheza akiwa ni moja kati ya washambuliaji wa Mamelodi Sundowns, au pia na Minyona Pezulu yeye ana magoli 110 pamoja na Mabuti Kenyeza. Wote hawa hawajaweza kufikisha idadi ya magoli hayo, na wengi nikizungumza katika idadi na miaka yao wamekwisha kustaafu soka. Kwa hiyo PSL bado huyu kijana amekuwa kinara, lakini pia katika msimu mmoja Shalulile alifunga goli 33 akiwa goli mbili tu chini ya Collins Mbesuma ambaye alifunga magoli hayo akiwa Kaizer Chiefs. Sasa unakuta kwamba ni mtu mwenye history, amezoea sana, na katika wachezaji wa PSL ambao wamefunga goli nyingi kwenye kombe la klabu bingwa Afrika akiwa na goli 20 na Mamelodi Sundowns, anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji kutoka katika wachezaji wa PSL kuweza kucheza na kufunga magoli katika klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo naweza nikasema wengi wanafahamu kwamba ni mtu anayekuwa na records na wanaimani kabisa kwamba Yanga yenyewe pia ikiwa ni moja kati ya timu yenye historia ndefu na karne za kutosha kuweza kuangalia katika karne hii ya soka, Yanga wameonekana wakibadilika na kuweza kuchukua wachezaji ambao wamecheza ligi ya Afrika Kusini na sasa wamechukua huyu, wanasema sasa hii ni karata dume kwelikweli ambayo Yanga wameweza kuilamba. Wengi walijiuliza kwamba yawezekana angeenda labda Latin America au akaenda China au akaenda ligi zinginezo hizi za tunazoziona za Uarabuni au wapi ambako kuna Uwezo wake unaonekana angeweza kufanya jambo, lakini kwa nini Yanga?
Okay.
Yawezekana kabisa kwamba naye ana ndoto na wazo la kuweza kufanikiwa zaidi akiwa katika bara la Afrika, na labda ni kimapenzi zaidi, na pia naweza nikasema kwamba kama nilivyosema awali, ukaribu wake na Manqoba Mngqithi yawezekana kabisa nao pia ulikuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba ana uhakika sasa kwamba tofauti na msimu uliopita ambako kuonekana kwake uwanjani kulikuwa siku kubwa kihivyo, kutokana na masuala ya majeraha, lakini pia yawezekana hata ule ubadilishwaji wa makocha na ukaribu wa yeye pamoja na benchi la ufundi pia ulichangia kwa kiasi fulani, ndio maana ukakuta amecheza mechi chache na kufunga goli chache zaidi, lakini katika history kumbuka, huyu ndiye aliyefunga hat-trick mbili katika mechi mfululizo, na pia ni mchezaji ambaye anakumbukwa katika goli la haraka zaidi akifunga katika ligi michuano ya MTN Super 8, yani zile timu nane zilizokuwa juu katika msimamo wa ligi huwa zinakuwa na mashindano. Yeye alifunga pale sekunde ya 10. Ni mchezaji ambaye wengi wanamfahamu, ana kasi, anajua kujipanga vizuri na ni mwepesi zaidi, japokuwa wengine wanamuona kana kwamba labda amecheza amefikia hatua fulani ambayo yawezekana ikawa ni ngumu, lakini tumeshuhudia nini alichokifanya Messi katika kombe la dunia hivi lililomalizika hivi majuzi, lakini pia tuliweza kushuhudia kina Ronaldo katika umri huo aliweza kuonyesha kwamba ukijua umejua. Unakumbuka Hamis Tobias Gaga Gagarino aliwahi kumwambia kocha Abdalla King Kibadeni kwamba mpira sio kitu ambacho ni mazoezi, kwa sababu kama ni mazoezi basi ujue timu ya Mgambo ingekuwa na timu bora sana, sababu wanafanya kwata, wanafanya nini, lakini mpira ni kama baiskeli, ukishaujua basi ujue ndio huyo ushaenda.
Sawa.
Kwa hiyo nina imani kwamba Shalulile akiwatumia wachezaji wa Yanga huenda wakina Okello hao, wakina Maxi Mpia Nzengeli, na nasikia tetesi za Aziz Ki, basi huenda kunaweza kukawa na kitu fulani kizuri sana ndani ya timu ya katika jopo zima na timu ya Yanga Afrika.
Sawa, mengi yanayozungumzwa hapa Tanzania wanaamini kwamba kumpata Young Africans ni kwa sababu wameshuka kiwango na umri umeenda. Ili unaweza ukalizungumzaje kuhusiana na thamani yake na namba yake ambayo wamehudumu katika msimu uliopita?
Yawezekana unaweza ukasema kwamba okay, ukisema kuhusu umri sawa, anaweza akawa na umri wa kutosha, lakini kusema kwamba kiwango kimeshuka, sidhani kiwango chake hakijashuka kiasi cha kusema kana kwamba Yanga wanaweza wakawa wameweza kuchukua darasa, lakini kiujumla naweza nikasema kwamba yawezekana naye pia kama nilivyosema hapo awali, yawezekana ukaribu wake yeye pamoja na kama kina Pitso Mosimane, Manqoba Mngqithi na Yanga. Ukiangalia Pitso ni mtu wa karibu sana wa Engineer Hersi, na Engineer Hersi anakuwa na mahusiano mazuri na wachezaji na benchi zima la ufundi na watu wa Mamelodi Sundowns. Ya, huenda yeye ana imani kubwa zaidi kwamba nikienda Yanga Afrika ninaweza nikafanya jambo, na ana uhakika kwa sababu amehakikishiwa kwamba anapewa nafasi ya kutosha kuweza kurejesha kile kiwango ambacho yeye anacho, na nafasi ambayo alikuwa labda kocha wa Mamelodi hivi sasa anakuwa na labda kidogo kuna kufunikwa funiko. Ukiangalia kuna wachezaji wengi hata hivi karibuni mara baada ya kocha kuingia pale alianza kuwaweka nje wachezaji wengi ambao ni wazuri wa Mamelodi. Kumbuka pia Mamelodi Sundowns imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinalaumiwa sana. Alisimama Jabu Pule, sasa anaitwa Jabu Mahlangu, ambaye alicheza Kaizer Chiefs, lakini akacheza Orlando Pirates na wakati fulani ni mmoja kati ya wanasema dribblers, watu wanaocheza shibobo za hali ya juu kwa Afrika ya Kusini. Ni moja kati ya vipaji adimu sana vilivyowahi kuonekana. Lakini pia Steve Lekoelea pamoja na wachezaji kama vile David So Vilakazi, hawa wote wamekuwa wakilalamika kwamba Mamelodi imekuwa ni kama scrapyard. Wachezaji wenye uwezo mkubwa wanachukuliwa, lakini wengine wanashindwa kuendelea kucheza kwa sababu Imekuwa kuna msigishano mkubwa sana na namba zinakuwa na vitu kama hivi au vile, na kiwango ukisema kwamba kimeshuka, naweza nikasema siwezi kuzisema vibaya timu zinginezo zinazocheza ligi, lakini nafahamu kwa mtu aliyecheza michezo tunafahamu kuna wakati niliwahi kujaribu kuwa ni mkimbiaji mzuri sana na nilifanya vizuri sana kwenye hatua za awali shuleni na shule ya msingi, shuleni kwetu, baadaye nikaenda shule nyingine na shule yenu, baadaye mnaenda kanda, mkifika mkoa, taifa, kila sehemu unakutana na watu wenye aina tofauti na uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo ukisema mchezaji aliyetoka Mamelodi Sundowns kwamba kiwango kimeporomoka, hawezi kufananishwa na mchezaji aliyeporomoka kiwango kutoka katika timu fulani. Sijui naeleweka hapo. Kwa sababu kwa hiyo Shalulile ni yani hata kama ukisema ameshuka kiwango, huwezi kumfananisha na mchezaji ambaye ameshuka kiwango kwenye timu za daraja la chini kabisa. Yani kiwango chake kishuka yule ni sawa sawa na mtu mwenye kiwango cha juu katika ligi ya pia ya kwetu ya NBC. Ukiangalia yani uwezo wake na vitu vyote, nadhani muda utaongea. Kwa ujumla mimi nina imani kabisa kwamba kushuka kiwango kwa Shalulile ambako watu wanakuzungumza katika kikosi cha Mamelodi Sundowns si sawa sawa na mtu aliyeshuka kiwango kutoka katika timu kama TS Galaxy au Marumo Gallants, umenielewa?
Sawa.
Na angeweza kusajiliwa na hizo timu kwa sababu bado ana uwezo mkubwa wa kuweza kucheza mpira kutokana na umri, sio kwamba ni kivile sana, sio jioni ya kuweza kuanua matanga, hapana. Ni kwamba ana uwezo wa kuweza kucheza miaka kadhaa inayokuja mbele. Nina imani tunamkumbuka Davis Mwape. Mwape alicheza Orlando Pirates, akaja Young Africa, nadhani vitu vyote watu waliviona na wakaona ni kweli kwamba huyu mtu alikuwa kweli amecheza ligi ya Afrika ya Kusini. Tumeona mchezaji kama vile Dube Prince Mpumelelo Dube, yeye alicheza ligi kidogo Afrika Kusini akitokea Zimbabwe, lakini anachokifanya au alichokifanya kinaonekana ni tofauti kabisa na wachezaji wengi ambao wanaonekana katika viwanja vyetu nchini Tanzania. Sasa ukianza kumchukulia Shalulile ukaanza kufananisha kwamba ni kipaji ambacho kimepitwa na wakati au ni kutokana na kushuka kiwango, basi kushuka kwake kiwango hakulingani na kulinganishwa na kushuka kiwango kwa mchezaji ambaye alitoka timu ya Zimani Moto au timu zozote hizi za kwetu huku. Kwa kweli huyu anakuwa tayari amepitwa na wakati. Lakini Shalulile, mbali na kwamba unaweza ukasema ameshuka kiwango, lakini hicho kiwango kimeshuka, nini hasa kilikuwa kinapelekea yeye kushuka kiwango? Mfungaji bora miaka 3 mfululizo, ha? Mfungaji bora wa muda wote akiwa na goli 130. Bado huyu mtu ana jambo fulani. Siwezi amini kwamba ile wanasema mikono mirefu ile, long sleeves has got more tricks on it. Yani as a magician yule ni mwana mazingaombwe mkubwa ambaye akipewa nafasi ya jukwaa anaweza akawashangaza watu kwamba bwana, mimi ndio yule ambaye nilikuwa nafanya vitu hivyo.
Ni kiuhalisia kwamba Yanga amepata mtu.
Kwa kifupi anaweza akafanya kitu kizuri kwa sababu hata ukimwangalia wakati alipokuwa akiingia Mamelodi, japokuwa muda alikuwa anapewa ni mchache, lakini upo wake ndani ya uwanja ulikuwa uko tofauti, utofauti mkubwa na ulikuwa unaonekana akiingia mara tu mara baada ya kuingia katika uwanja, unaona kabisa kwamba kila kitu kinabadilika, sababu ni bado ilikuwepo namna ya kuweza kujipanga na wepesi alikuwa nao, bado unaviona kwamba yungali anayo na ni mtu ambaye analijua vizuri sana goli.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.